Kutokana na haya, ningetaka kuchukua somo maneno haya, macho yao yakafumbuliwa. Yalipofumbuliwa wakamtambua. Sasa nataka nisome, siendi kurasa nyingi. Anasema sasa tunazungumza hasa juu ya, tunazungumza juu ya nini? Juu ya ufufuo wa Yesu Kristo. Hao walikuwa baada ya kufumbuliwa macho yao wakaweza kumtambua, ndipo walitoka wakaanza kuwashuhudia watu wengine habari ya ufufuo kwamba amefufuka.
Ndio.
Jambo letu ambao unaaminiwa miongoni mwa Wakristo waaminio
Hallelujah. Wanangu.
wote leo. Ndilo tumaini la kanisa. Kama Kristo hakufufuka, kama hakufufuka basi tumepotea.
Amen. Hallelujah.
Ukristo umewekewa msingi juu ya ufufuo.
Amen.
Ukristo umewekewa msingi juu ya ufufuo. Kwa hiyo ina maana kama hakufufuka basi sisi tumepotea. Lakini Ukristo umewekewa msingi wa ufufuo.
Amen.
Kwa hiyo ule ufufuo wa Yesu Kristo ndio msingi wa imani yetu sisi waaminio.
Amen.
Jema itukuzwe.
Glory.
Anasema sasa sio kibadala, sio kibadala chake ufufuo. Kwa mfano ufunguo huu wa motel hapa, kama nikiuangusha huo sakafuni na ningesema vyema niliuangusha, nitaubadili na mwingine unaofanana nao hapa.
Hallelujah.
Huo sio ufufuo, hicho ni kibadala. Unaona, ufufuo ni kuinua kitu kile kile kilichoenda chini.
Amina.
Jambo litukuzwe. Kwa hiyo ufufuo ni kuinua kitu kile kile, kwa sababu Yesu alipokuwa ameenda chini, alipofufuka ni yule yule aliyekuwa jana, leo na hata milele.
Amen.
Kwa hiyo yeye ukileta kibadala, hiyo sio ufufuo. Jina ibarikiwe.
Hallelujah.
Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Hicho ni kibadala. Unaona, ufufuo ni kuinua kitu kile kile kilichoenda chini.
Amen.
Naye Mungu alimfufua katika siku ya tatu, nasi tunaamini jambo hilo kwa moyo wetu wote na tunaamini hadithi ya Biblia.
Amen. Glory to God. Ndio.
Pia angalia katika asubuhi hii ya Pasaka ya kwamba ya kwanza Yesu yu hai miongoni mwao kutoka kwa wafu. Ni jambo zuri jinsi gani, jinsi lilivyo na furaha sana usiku wa leo kuitikia hilo kwa amina.
Amen. Amina.
Ibarikiwe.
Glory.
Sisi kinachohitajika sisi ni kuamini kile ambacho ufufuo wa kwanza ulichokifanya. Unaamini kwamba Bwana Yesu amefufuka, na ufufuo huu unaozungumzwa ndio ufufuo ambao maana yake ni ngurumo saba zinaporudi tena, zinapokuwa hai ndani ya mtu, hizi ngurumo zinaleta ufufuo.
Amen. Glory. Amen. Amen. Glory.
Sasa mtu anapokataa kwamba ngurumo, jamani, akili mbovu hii, akili ya kupofushwa macho hii, ya kutokuona haya maandiko, yaani mpaka ufunguliwe, mpaka ufunuliwe. Sasa wale walipofunuliwa, si walianza kuhubiri habari za ufufuo kwamba amefufuka? Sasa hizi ngurumo saba ni ufufuo. Sasa unapohubiri habari za ufufuo, sasa hawa ndugu ambao tunaofikiri kwamba sisi ni waaminio, sisi waaminio ambao tunakiri kwamba tunaamini ujumbe huu, Huu jamani, ujumbe huu wa Malaki 4, hizi zote hizi ni ngurumo saba hizi.
Amen. Amen. Hallelujah. Hallelujah.
Hizi zote ni ngurumo saba.
Amen.
Kwa hiyo ina maana ujumbe wa ndugu Branham ni ngurumo kiasi kwamba ndugu Coleman alipochukua ujumbe huu, yeye alitangaza tu ngurumo.
Yes, sir. Glory.
Alianza kuhubiri tu habari za ngurumo saba, habari za ufufuo. Sasa ufufuo, mtu anapohubiri ufufuo tena anaonekana eti ameanzisha kanisa lake au ujumbe mwingine mpya.
Hallelujah.
Hiyo ni kitu ni uongo ambapo haipaswi kwa Mkristo kuleta kitu tofauti.
Amen.
Inatakiwa ulete kile kile ambacho nabii alihubiri.
Glory.
Branham amehubiri habari za ufufuo na ufufuo ni uzima ambao Yesu Kristo mwenyewe alipofufuka sisi tumehuishwa pamoja naye katika ulimwengu wa roho.
Amen. Amen.
Kwa hiyo wale waliohuishwa pamoja na Kristo wamefufuka pamoja na Kristo, tukahuishwa pamoja na Kristo, tukaketishwa pamoja naye katika ulimwengu wa roho. Sasa kama ndugu yetu mmoja alifufuka pamoja na Kristo, ndugu yetu ndugu Branham, kwa nini basi usifufuke pamoja naye? Kama ndugu Coleman alifufuka pamoja na Kristo baada ya huu ujumbe kuhubiriwa, yeye aliupata kibinafsi akafufuka pamoja na Kristo.
Amen.
Sio swala la mtu na mtu mwingine, yeye binafsi. Yeye kaondoka na ushuhuda wake, kama wakina Kiliopo walipoondoka na ushuhuda wao, wakaenda wakaanza kushuhudia habari za Yesu kwamba amefufuka.
Amen. Hallelujah.
Sasa wakina Kleopa si wangeweza tu kuambiwa kama
Amen. Glory.
kuna watu pengine hawakuwaamini, pengine walisema hao wameleta injili nyingine mpya, lakini Yesu alifufuka na akawatokea, akawaonyesha na akamega na mkate na macho yakafumbuliwa, wakamwona.
Amen.
Sasa na sisi tunachohitaji ni macho yafumbuliwe ili tuweze kuelewa na maandiko.
Ndio.
Ukishaelewa maandiko, hakuna mtu akukudanganya. Kwa hiyo mtu atakuja atakuambia Yesu hajafufuka.
Ah.
Bwana, mtu akisema ngurumo saba hazijafunuliwa, huyo ni kwamba huyu mtu hajafufuka.
Glory. Ndio.
Huyo ni sawa sana mtu anayesema Yesu hajafufuka.
Ndio.
Lakini Yesu amefufuka, ngurumo saba zimetoa sauti zao kuliandaa kanisa.
Amen. Glory.
Kanisa linaandaliwa kwa ajili ya kunyakuliwa.
Yes, sir.
Bibi harusi anaandaliwa kwa ajili ya kunyakuliwa.
Glory.
Kama na wewe umefufuka pamoja na Kristo, ni lazima utakuwa pamoja nao huo ufufuo.
Yes, sir.
Watu ambao hawataki kuamini ufufuo wa Yesu Kristo walikuwepo tangu zamani na waliendelea kukataa, wakasema Yesu hajafufuka.
Amina.
Wengine wakasema wamemuiba, wengine wakaambia semeni wamemuiba, ili tu kuua nini?
Glory.
Kuua
Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah.
Bwana Yesu alipofufuka aliwatokea, na ujumbe wa Mungu unapokuja kwa nguvu za kuhuishwa, nguvu za kufufuka kwake, hiyo inakuleta wewe kwenye uhai, unakuwa hai katika Kristo, unaishi maisha ambayo yanafanana na Kristo.
Ndio. Naam. Ndio. Glory. Yes, sir.
Hapo ndipo unakuwa wewe ni sehemu ya wana wa Mungu ambao ni sehemu ya Roho Mtakatifu.
Amen.
Kama mwana wa Mungu ni Roho Mtakatifu, na wewe ni sehemu ya huyo mwana ya huyo Roho Mtakatifu.
Glory, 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 glory. Amen.
Lazima na wewe unakuwa na ushuhuda kwamba
Amen. Amen. Hallelujah.
ndio uzima wangu.
Amen.
Saba ni uhai.
Amen.
Saba ni ufufuo.
Glory, glory, glory.
Kusoma hizi hapa nikimalizia hapa. Yaani baada ya Yesu Kristo kufufuka, kuna watu waliendelea kushuhudia habari za ufufuo.
Praise God. Amen.
Lakini kama kuna watu ambao hawakuamini habari za ufufuo, na hata sasa wapo, na watu hao siku zote watakuchukia.
Amen. Hallelujah. Amen.
Kwa sababu wao kama Biblia,
Amen. Glory.
wale walio wa ulimwengu wanapenda watu wa kwao.
Amen. Yes, sir.
Kwa hiyo mtu wa ulimwengu lazima anapenda tu wa ulimwengu, anataka ongee tu kidunia dunia, yaani uongee kama wao wanavyoongea.
Eh. Ndio Bwana.
Tunamshukuru Mungu.
Hallelujah.
Hii sauti ya malaika mkuu inaponena masikioni mwetu, tunamuona Mungu akijidhihirisha, akijifunua, akitumegea mkate.
Thank you, Jesus. Amen. There you are.
Unamegewa mkate.
Amen.
Huu mkate ni mkate ambao
Glory.
Ukamkaribisha Yesu Kristo.
Amen.
Sio ile wanaosema kumkiri eti Yesu Kristo ni Bwana eti ndio umeokoka. Hiyo ni lugha tu.
Ndio.
Lakini tukio halisi, yaani inatakiwa hivi, wewe ukizaliwa na mtu aliyezaliwa utajua tamaisha ya maneno yake.
Amen. Amen.
Jehova ibarikiwe.
Amen.
Unajua kuna ndugu mmoja tulikuwa naye kwenye mkutano hapa. Yule ndugu ni wa kule Kisongo. Jehova ibarikiwe. Anakaa kule Kisongo. Jehova ibarikiwe. Yule ndugu, najua Wamasai kuiona hii nuru hii ni neema. Yaani kule kuna dini za madhehebu ya Kipentekoste amezunguka nayo. Sasa alivyokuwa anatushuhudia baada ya kukutana na hii neema ya kupata huu ujumbe, yaani anajisikia bubujiko, anajisikia kufufuka upya.
Amen.
Sasa akawa anatembelea Wamasai wenzake huko, anawaambia njoeni jamani kwenye ufufuo, njoeni muone kwenye kuna mahali nimepata jamani, njoeni.
Amen. Glory.
Tukuze. Kwa hiyo Wamasai wanakuwa wanamsikiliza, wanataka kujua mahali anapoabudu ni wapi.
Amen. Amen.
Unaona, kuna mmoja alifunga safari akaenda naye mahali fulani kwenda kuabudu.
Amen.
Kusaidia. Lakini ni baada ya yule mmoja kupata ufufuo, amefufuka mpaka mtu mwingine akatamani aende mahali fulani aje naye asikie habari za huu ufufuo.
Amen. Amen. Thank you, Lord.
Sasa huu ufufuo, unajua unapozungumza kwenye hizi vitabu vya ujumbe hizi, sasa
Hallelujah.
wenye akili nyingi wanachukua kwamba wao ndio wanajua zaidi.
Ndio.
Hii haitakiwi kujua zaidi, kinachotakiwa ni kumkaribisha yeye.
Amen.
Yaani wewe mkaribishe yeye kwa kuamini ile neno lake. Ukishaliamini alafu umkaribishe yeye, anakuja.
Amen.
Lakini usipomkaribisha yeye anabaki tu kama vile anavyosema hivi, Roho Mtakatifu yeye akitoka ndani yako, yeye anaweza tu akakaa kule kwenye matawi kule, anasubiri tu utengeneze.
Glory.
Sasa watu wengi hawataki kukubali.
Amen.
Na mtu akishakosea mara ya kwanza, unajua ni hivi, ukimkana Mungu, ukimkataa mara ya kwanza, hautaacha kuendelea kumkataa, utaendelea kumkataa kila wakati.
Amen. Amen.
Lakini ukimkaribisha kila siku, utakuwa unamkaribisha kila siku, kila siku utakuwa unamkaribisha, kila siku unamkaribisha, unataka tu aje.
Amen.
Yaani unataka tu kila siku uwe na yeye kila siku.
Amen.
Yaani ukilala uwe kitandani,
Hallelujah. Amen.
usingizi ule unajua ule usingizi wa kulala huu wa nusu kifo hii. Ukilala yaani unasikia kama yeye yuko hapo hivi.
Amen. Amen.
Hapo unaona utukufu wa Mungu kuwa
Glory. Hallelujah.
Umemkaribisha sana kiasi kwamba ule utukufu wake uko hapo hivi.
Yes, sir.
Ukitembea njiani unaona utukufu wake uko hapo hivi.
Amen.
Ukitembea kila mahali unaona utukufu wake.
Hallelujah.
Yaani hata ukiongea na watu unaona utukufu wake uko umekuzunguka hivi. Yaani kila wakati umezingirwa na wingu la utukufu.
Amen. Amen.
Yaani raha.
Amen.
Yaani unafika mahali wewe mwenyewe unaanza kushangilia mwenyewe.
Glory.
Unashika mahali unaanza kuimba mwenyewe.
Hallelujah.
Unafika mahali unaanza kucheka mwenyewe.
Hallelujah. Hallelujah.
Hivi jamani, si mimi naamini hapa naongea na watu ambao tayari wanajua hiki kitu.
Glory. Yes, sir. Yes, sir.
Yaani unafika mahali unaweza ukaanza kucheka mwenyewe tu, unaanza kushangaa, unajishangaa mwenyewe.
Wow, Amen.
Hapo ndipo unajua kwamba unatembea naye.
Glory.
Ukiona umefika mahali umekuwa mkavu, umeshasogea pembeni.
Yes, sir.
Ukishasogea pembeni, anangojea tu sasa urekebishe mambo yako, alafu anarudi.
Glory. Amen.
Kwa hiyo huu ujumbe wa kufumbuliwa macho, walipofumbuliwa macho tu akina Kleopa, hapo ndipo walianza kujua kwamba amefufuka.
Hallelujah. Ndio. Amen.
Hawakutulia.
Hallelujah.
Wakataka kuelezea wengine amefufuka.
Amen. Amen.
Wakasema amewatokea wakina fulani, wakina fulani, wakina fulani.
Hallelujah.
Sasa kama una ufufuo, Kitu kinachoonyesha kwamba amefufuka.
Amen.
Ukiwa hapa Nguni unashangaa kule Donyo kule unashangaa kumelipuka, watu wamefufuka. Ukienda Magadini Sanya kule unashangaa wamelipuka.
Glory. Yeah.
Ukienda huku Kibonde
Glory, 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 glory.
Yaani ufufuo unaendelea kuenea.
Yes, sir.
Ufufuo unaendelea kuzunguka. Tanzania unazunguka, unasikia Kenya kuna ufufuo.
Amen.
Unasikia wapi kuna ufufuo.
Hallelujah.
Unaendelea ufufuo.
Amen.
Alafu ufufuo zaidi sana, ufufuo uwe ndani yako.
Yes, sir. Amen.
Sasa ufufuo ukiwa ndani yako, yaani Mungu anajidhihirisha mwenyewe.
Glory.
Mungu hataki mtu yaani Mungu asaidie mtu kufasiri neno lake.
Amen. Ah ah.
Yaani Mungu anajifasiria mwenyewe. Kila ambaye tukuzwe. Kwa hiyo jamani, mimi kitu ambacho ninachoweza kusema ni Mungu anajidhihirisha mwenyewe.
Glory. Yes, sir. Hallelujah. Oh, hallelujah.
Wewe usipate shida, usiteseke eti unataka uonekane na watu kwamba wewe ndio umeokoka, unakimbiaga tu kanisani, unakimbiaga.
Uh-uh. Amen. Mm-mm.
Usifanye hivyo. Yaani ukitaka kujua kwamba umeokoka, yaani wewe umekombolewa kutoka mautini kuingia uzimani, ule utukufu wa Mungu unakufunika hivi.
Amen. Hallelujah. Yes, sir. Amen.
Sasa ukifunikwa na ule utukufu, unapotembea ndipo Mungu anajidhihirisha kwako.
Glory. Amen. Amen.
Watu watamuona Mungu.
Yes, sir.
Unaona? Lakini kama Mungu hayuko ndani yako, nakwambia hata ukae na watu, watu hawatakuelewa.
Amen. Hallelujah. Amen.
Lakini Mungu anajidhihirisha kirahisi, alafu anajificha kirahisi.
Amen.
Mungu anaweza kujidhihirisha kirahisi, alafu anajificha kirahisi.
Glory. Ndio.
Yaani kujificha kwa Mungu ni kirahisi kweli.
Yes, sir.
Alafu kitu cha ajabu, Mungu akishajificha kwako, najua Mungu kujificha maana yake ameondoka.
Ndio. Hallelujah. Ndio.
Yaani Mungu kujificha kwake ni kwamba amesogea pembeni.
Yes, sir.
Amekuacha umebaki mwenyewe. Sasa wewe hubiri, hubiri upako wako wote, kwambia haji.
Amen. Yes, sir. Ah. Ndio.
Toa mapepo yote huku duniani haji.
Ndio.
Ponya wagonjwa haji. Ombea wagonjwa wapone haji.
Ndio.
Nafikiri atakuja tu kwa sababu mgonjwa amepona.
Ah ah.
Mgonjwa atapona, lakini siku moja anasema hivi, watakuja kwangu.
Glory. Sha.
Atasema tuliponya wagonjwa, tulifufua wafu, tulihubiri Injili, tuliimba. Alafu atawaambia mimi sikuwajui, sikuwahi kuwajua hata siku hii.
Moja.
Hajawahi kukujua kivipi? Na ulikuwa unahubiri na ulikuwa unashuhudia, unafanya miujiza, unaponya wagonjwa, unawaombea watu wanapata baraka, wanabarikiwa, wanapata magari, wanapata majumba. Alafu akwambie eti mimi sijawahi kukujua hata siku moja. Yaani ule utukufu wake ulishaondoka siku ile ile ulipoingia, ulipoingiza mawazo yako ukataka wewe ndio ujulikane kuliko yeye.
Amen. Hallelujah. Glory. Amen.
Yeye akaondoka akakaa pembeni mpaka utakapokuwa mnyenyekevu. Ukinyenyekea ukamkaribisha anakuja, lakini ukijitukuza yeye anakushusha.
Glory. Amen.
Yaani Mungu utukufu wake ashiriki na mwanadamu hata siku moja.
Amen.
Sasa watu, kitu kinachotukosti wanadamu, tunajitukuza sisi.
Amen.
Na ukishafikia mahali watu wanajitukuza, Mungu hayuko hapo.
Glory. Amen.
Ila kuabudu, kuimba, kuhubiri, kucheza, kupiga mziki, kufanya kila kitu atafanya, lakini mwisho wa siku anasema hivi, akisema sikujui,
Amen. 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 Hallelujah.
sikujui,
Thank you, Jesus.
sijawahi kukujua.
Hallelujah.
Sasa sisi hatupasi kufikia huko.
Amen.
Sisi ametuambia hivi, ndugu,
Hallelujah.
sisi tumepewa jina jipya, tumeitwa wana wa Mungu.
Amen. Hallelujah.
Alafu wana wa Mungu hawatendi dhambi.
Amen.
Na kama akitenda dhambi, kuna mahali anasema akitenda dhambi tunaye mwombezi, sawa, ambaye yeye huomba kwa lugha isiyoweza kutamkika.
Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Hallelujah.
Naomba nimalizie. Kwa hiyo yeye ni nguvu zetu,
Amen.
yeye Ni ufufuo.
Hallelujah.
Yeye ni uzima wetu.
Yes, sir.
Yeye ni furaha yetu. Yeye ni amani yetu. Yeye kwa kupigwa kwake sisi tumepona.
Amen.
Yeye ni amani yetu.
Glory.
Yeye ni furaha yetu.
Yes, sir.
Yeye ni nguvu zetu.
Amen.
Yeye ni kila kitu.
Yes, sir. Yes, sir.
Tembea ukijua wewe ni nani.
Glory. Thank you, Jesus.
Wewe na yeye ni kitu hiki.
Kimoja.
Wewe ni mwana wa Mungu.
Amen.
Mwana wa Mungu ni Mungu mwenyewe.
Amen.
Roho Mtakatifu ni Mungu mwenyewe.
Yes, sir.
Yesu Kristo ni Mungu mwenyewe.
Glory.
Alafu Mungu yeye kitu anachofanya, yeye anadumu kwenye neno lake.
Amen. Amina.
Hajawahi kubadilisha neno lake hata siku moja.
Amen.
Baba litukuzwe.
Hallelujah.
Mungu awabariki.